Ya taarifa zetu za yanayojiri, mimi ni Agnes Gakunga. Mzozo unanukia kati ya wakaazi wa mtaa wa Shela mjini Malindi na mwekezaji mmoja raia wa Uchina anayetekeleza mradi wa ujenzi wa hifadhi ya samaki karibu na kanisa la zamani la Kirumi ambalo ni kivutio kikuu cha utalii sehemu hiyo ya pwani. Wakazi hao wanadai kuwa ujenzi wa jumba hilo utafunika kivutio hicho cha utalii na kuwazuia watalii kutembelea eneo hilo. Wamelitaka shirika la makavazi ya kitaifa, mamlaka ya ustawi wa mazingira nchini NEMA na manispaa ya Malindi kusimamisha mradi huo. Wakazi hao wamesema kwamba mradi huo una uwezo wa kuathiri utalii, wakati watalii wengi hutembelea kivutio hicho kila mwaka, kando na kuziba njia zingine kwa wenyeji kupitia. Mpango huo mwaka huu pekee zaidi ya watalii 4,000 walizuru kivutio hicho cha watalii.
Imefanyika kwa sababu museum hawakutoa ile reserve yake inavyotakikana kisheria. Tunavyojua, any gazetted park, any gazetted monument ni lazima ikuwe na reserve.
Sisi tunapenda wageni na wageni wakija wanataka kuangalia museum, na pili, sisi huwa tuna hapa tuna depend hii museum pia kusurvive hapa, sababu tunasema domestic tourist, lakini pia imefungiwa kabisa.
Hawa watu kwa nini wafanya hivyo, tufanya sisi wanyonge? Watoto tutaka kwenda msikitini, mzee hakuna barabara ya kwenda msikitini, mpaka azunguke, na mguu ashakuwa mtu mzima.
Mjengo tunavyoona ukiinuka, unainuka ukizingatia ile turathi muhimu iko hapo na imelindwa na tumehakikisha haina madhara yoyote. Na kwa kuwa ile ni private land, sisi kama National Museums of Kenya hatuwezi ambia mtu acha kujenga na ni kwake, sio kwetu.
Na kwingineko, mtazamaji, kwa kipindi